Emosandara bakakaya bakakai.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Aimosi makalibaha.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father.
When I think upon your goodness. Can you sing that?
When I think upon your goodness and your faithfulness each day, I'm convinced it's not because I am worthy to receive the kind of love that you give.
To receive
But I'm grateful for your mercy, and I'm grateful for your grace. It's your blood that made the Calvary tree.
Ebo kodigagai.
Is the reason I can cry out today. Imela, Imela, Okaka, Oyekerua.
Sheba kaka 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 kaka.
Imela,
Sheka papa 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 papa.
Imela,
Esemo.
Who am I to sing your praises? Who am I to worship you? But the sacrifice of Calvary's tree is the reason I can cry out today. Who am I to sing your praises? Who am I to worship you?
Thank you, Jesus. Mungu anauliza, je, unanipenda kuliko hawa?
God is asking, do you love me more than this?
Mambo saba yatakayotafsiri upendo wako kwa Kristo.
7 things that will symbolize your love to Christ.
Jambo la kwanza, jipime kwenye mambo haya saba na utakuwa na jibu kama kweli unampenda kuliko hawa.
The first, assess in these 7 things, you will know whether or not to love God more than others.
Jambo la kwanza, kujiepusha na uovu.
The first, avoiding wickedness.
Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza.
The book of Job chapter 1 and verse 1.
Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Job chapter 1 and verse 1.
Niwekee hilo andiko haraka haraka.
Can you please project for me that scripture?
Ayubu sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Job chapter 1 and verse 1.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi,
There was a man in the land of Uz
jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
whose name was Job.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu
And that man was blameless and upright,
na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu.
and one who feared God and shunned the evil.
Alama ya kwanza inayotafsiri
The first sign which symbolizes your love to Christ, the first is avoiding evil.
upendo wako kwa Kristo, namba moja, ni kujiepusha na uovu. Uovu utakuja, dhambi zitakuja, adui atakutengenezea mitego ya maanguko.
Wickedness will come. Sin will come. The enemy will create for you traps to take you down.
Do you have power to resist sin?
Una nguvu ya kudhibiti dhambi.
It defines how you love God.
Hicho ni kielelezo cha namna unavyompenda Mungu.
Je, wanipenda kuliko hawa?
Do you love me more than these?
Kielelezo namba moja kinachotafsiri ya kwamba kweli unampenda
The first illustration that symbolizes that you truly love him is to shun from all evil.
ni kujiepusha na uovu. Anaposema kujiepusha, maana yake uovu utakuja,
When he said to shun evil, means the evil will come.
dhambi zitakuja, zitakutafuta, zitasogea karibu na wewe.
Sin will come. Sin will seek you. Sin will get close to you.
Will you entertain sin
Je, unaendekeza dhambi
or you run away from sin?
au unakimbia mbali na uovu?
If you see that you entertain sin, it's a sign that you lack the love of God.
Kama wewe unaendekeza dhambi, ni ishara wazi kwamba huna upendo kwa Yesu.
Listen, there are two things that Satan is using to create attention in your life.
Shetani anatumia mambo mawili kuvutisha katika maisha yako.
Number one, he used sin.
Jambo la kwanza, shetani hutumia dhambi.
And number two, he used fear.
Na jambo la pili, shetani hutumia hofu.
Shetani anatumia hofu na dhambi
So Satan used fear and sin
kuendelea kukufanya uishi kwenye mateso, uendelee kuwa mtu ambaye hauko sawa.
to make you continue to live under oppression, not to be upright.
Dhambi zinamvuta shetani awe makini kwenye maisha yako.
Sin. Sin attracts Satan to have something in your life.
Mahali fulani Yesu akasema, mtu akinipenda atazishika amri zangu.
This is what Jesus said, if someone loves me, he will keep my commandments.
Atanipenda, akisema ananipenda atazishika amri zangu.
If anyone loves me, he will keep my commandments.
Leo tuna watu wanaweza wakakosea lakini hawasikii hata kuhukumiwa.
Some people, how many people can sin, but they don't feel conviction?
Dhambi imekuwa ni sehemu ya maisha yao.
Sin is part and parcel of their lives.
Uovu umekuwa ni sehemu ya maisha yao.
Wickedness is part and parcel of their lives.
Je, wanipenda kuliko hawa?
Do you love me more than this?
Criteria number one,
Jambo kio ishara ya kwanza.
it is kujiepusha na uovu.
Ishara ya kwanza, it shun evil.
Yaani kwa tafsiri nyingine, Mungu anakuita kusimama kwenye utakatifu.
In other words, God asks you to come to righteousness.
Ngoja nikupe tafsiri hii, nisikilize, nitazame usoni.
Let me give you another meaning.
Utakatifu ni nini?
What is holiness?
Utakatifu ni kupenda kila anachopenda Mungu
Holiness is to love everything God loves and to hate everything God hates.
na kuchukia kila anachochukia Mungu. Kupenda kila anachopenda Mungu
To love everything that God loves
na kuchukia kila anachokichukia Mungu.
and to hate everything God hates.
Kile unachojua Mungu anapenda
That which you know God loves, love that.
na wewe kipenda hicho. Lakini kila unachojua Mungu anakichukia na wewe kichukie hicho, kikatae kabisa.
But that which you know God hates, in the same way, hate it and resist it.
Mungu anapenda unyenyekevu na wewe penda unyenyekevu.
God wants you to be humble, and you say to humble, humility.
Mungu anapenda utii na wewe penda utii.
God wants obedience. You love obedience.
Mungu anapenda utakatifu,
God loves holiness.
mahusiano imara na Mungu,
A strong relationship with God, and you love that.
na wewe apende hayo. Mungu anachukia uzinzi, basi uzinzi usitajwe kwako.
God hates fornication. So adultery should not be mentioned to you.
Unanisikia kitu nasema?
You hear this?
Mungu anachukia ulevi, basi ulevi usitajwe kwako.
God hates drunkenness. So drinking should not be mentioned to you.
Utakatifu ni kupenda kila anachopenda Mungu na kuchukia kila anachochukia Mungu.
Holiness is to love that which God loves and to hate that which God hates.
Ukiona kuna vitu Mungu anachukia na wewe unavipenda,
If you see there are things God hates and you love them, no, there's a problem somewhere.
kuna mahali umekwama. Je, wanipenda kuliko hawa?
Do you love me more than this?
Kama umejifunza Mungu anachukia kiburi,
If you learn God hates pride, you have to hate pride.
na wewe kichukie. Hata kama unajua kiko ndani yako, kichukie, kikatae.
Even if you know it's inside of you, hate it. Resist it.
Hapana, siwezi kutembea na kiburi.
Say no, I cannot walk with pride.
Mungu anachukia uasherati, anachukia uzinzi, na wewe uchukie, usiuendekeze.
God hates fornication, hates adultery, and you hate. Don't entertain it.
Ngoja nikupe siri hapa.
Let me give a secret here.
Kuna tafsiri nyingi za dhambi.
There are many interpretations of sin.
Kuna dhambi kama kifungo.
There is a sin as a bond.
Imefika mahali mtu amefungwa na dhambi ya namna hiyo.
It came a point someone is tied, bound by the sin of that kind.
Huyo ni mpaka kutani deliverance, kifunguliwa kifungo cha uovu.
For that person, he must be delivered from the bond wickedness.
Lakini kuna dhambi kama mzaha.
There is a sin as carelessness.
Mzaha.
Carelessness.
Mzaha kabisa. Kuna watu mpo kwenye dhambi sio kwa sababu hizo dhambi zina nguvu kwenu,
Carelessness. Some people are in sin not because sin is powerful, but because you are careless.
lakini kwa sababu mna mzaha na dhambi. Unafanya kama Samsoni.
You are doing like Samson.
Ukinifunga matita matita.
If you not, you tie my hair in knots.
Wewe unaona kabisa mahusiano haya yananipelekea kuwazini haya.
You see, this relationship is taking me to.
Lakini unafanya fanya mzaha.
But you are playing around.
Hamna shida, si tuko sawa tu.
You are playing around. I'm okay.
Hamna shida, tuko sawa tu.
No problem, we are around.
Sikiliza, kitakacho kuangusha si tu kama kifungo.
What will take you down is not as a bond.
Kuna watu mnajua kuna vitu mnaweza kuviacha
Some of you know there are things you can stop them.
kabisa kabisa kabisa.
You know for sure you can stop.
Lakini kwa nini hauviachi?
But why don't you stop?
Ni kwa sababu una mzaha.
Because you are careless.
Biblia inasema
The Bible says How can we be saved if we despise such a great salvation?
Kupona tusipoujali wokovu mkuu wa namna hii? So kuna watu wanatenda dhambi, sio kwa sababu hizo dhambi zina nguvu kwao, ni kwa sababu wanamzaa na dhambi.
So some people commit sin, not because sin is powerful than them, because they are careless with the sin.
Unamzaa na ndio maana unakosea.
You are careless, that's why.
Na hii inawatesa sana watumishi, inatesa sana watu walio ndani ya makanisa, waliofika viwango fulani vya kiroho.
That's what is torturing ministers. People in the church, people reaching certain level of spiritual development.
Unaweza kujikuta ni mzinzi kwa mzaa mzaa,
You find yourself fornicating just like that.
muongo kwa mzaa mzaa.
You are a liar just like that.
Ni kwa sababu hujaamua kuwa serious.
Because you are not serious.
Lakini ukiwa serious, hiyo tabia itakoma, hautakaa uisikie tena, maana umeinyamazisha toka ndani ya moyo wako.
But when you are serious, that thing will stop. You won't hear it again. Because you silence it right from your heart.
Kimzaa mzaa tu.
People are just careless.
Kuna watu wanaanguka kwenye dhambi kimzaa mzaa.
People fall in sin just carelessly.
Unanisikia?
Do you hear this?
Hivi mnanisikiliza?
Do you see this?
Nyie kule nyuma mnanisikia kitu nasema? Kuna watu mnatenda dhambi kimzaa mzaa.
Some of you sin carelessly.
Una mahali pa kwenda kwa unasema ngoja nizunguke zunguke mjini.
You don't have a place to go, so let me go round.
Unaweka hadi nafuta magari, unazunguka zunguka.
And you put your, fill your tank and you go round. You go round, round with the voice telling you, just go this corner.
Unazunguka zunguka. Sauti inakwambia si upite na hapa. Ingia tu hata hapa kwenye uwezi kukanue soda.
Get there. Just go in the pub and get soda.
Na unaingia unakunywa, ili unakunywa we bonyeza na konyagi kidogo kunywa.
As you drink one, say, okay, can you sip a little bit of this gin?
Unatoka pale unahukumiwa tena, unasema
You get out of that, you are convicted, saying, I have offended God.
sasa nimemkosea tena Mungu. Nimemkoseaje Mungu namna hii?
How do I offend God like this?
Si kwa sababu ile dhambi ina nguvu, ni kwa sababu ya mzaha.
Not because the sin is powerful, because of your carelessness.
Mungu akinipa neema nitakuja nifundishe tafsiri za dhambi.
If God give me the grace, I'll teach what sin means.
Kuna ambao wameingizwa kabisa ikawa kifungo nira, hawatoki ni mpaka ukemee pepo la uzinzi.
To some people, sin is a bondage. It can't get out.
Lakini kuna wale ambao ni kimzaa mzaa tu.
But some people, just because of carelessness, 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 you steal.
Kimzaa mzaa tu. Kimzaa mzaa unaiba. Yaani kimzaa mzaa tu.
Just carelessness.
Sasa hii mara moja tu nasota kimzaa mzaa.
Just once, just once, just like that.
Na ndio maana kitabu cha Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza,
This was the book of Psalm chapter 1 verse 1.
Biblia inasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Blessed is he who walks not in the counsel of the ungodly, nor
wala kusimama barazani pa watu wenye mzaha,
stand in the path of the scornful.
bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo.
But the law of the Lord is the one that pleases him.
Nilimwambia Mungu, hata wote waondoke, lakini kama sitakuhubiria utakatifu, ni heri nife nizikwe kaburini.
He told God, let all go. But if I can preach holiness, I better die and be buried in a coffin.
It's better for mje mzike, mje hapa maiti ilale hapa, mkaizike, mtanisahau, mtaendelea na taratibu zingine zozote, but I will never stop to preach holiness for you.
I better come, I better come. Sitaacha kuhubiri juu ya utakatifu.
Kuna watu wanatenda dhambi,
Some people commit sin.
mchungaji kimzaa mzaa.
A pastor just carelessly.
Sio kwamba hizo dhambi zina nguvu kwao, lakini wana mzaa wa Samsoni
Know that the sin is very powerful against them. But they have carelessness of Samson.
na hawajajua.
And they don't know.
Wanapaswa waepuke huo mzaa wa Samsoni,
They are supposed to shun that is carelessness of Samson.
wamuonyeshe shetani, mimi sio sehemu ya hicho kitu.
They are not Satan. Don't tell Satan, I'm not part of that.
Njia ya kwanza inaonyesha
The first way, the first sign will show you whether or not to love Jesus is to shun evil.
unampenda Yesu ni kujiepusha na uovu. Je, wanipenda kuliko hawa?
Do you love me more than this?
Utakatifu ni kuchukia kila anachochukia Mungu.
Holiness is to hate everything God hates.
Nitazame usoni, ni kuchukia kila anachochukia Mungu na kupenda kila anachokipenda Mungu.
Is to hate everything God hates and to love everything God loves.
Namba mbili, njia ya pili itakayokuonyesha je, unampenda Mungu kuliko hao.
Second means that will show you if you love God.
Namba mbili, kukubali kupoteza kwa ajili ya Kristo, ama kukubali mateso kwa ajili ya Kristo.
Second, to accept affliction for Jesus.
Nilikuwa nasikia kwenye sauti ya Kiingereza Roho Mtakatifu ananiambia it is all about long suffering for Christ.
Long suffering for Christ.
Hivi unajua huu Kristo unaoona,
This Christianity,
kama kuna watu ambao wasingekubali mateso usingefika hapo ulipofika.
if people were not persecuted, you will not reach where you are.
Kuna watu walikatwa vichwa, leo hii injili imekufikia.
Some people were persecuted, were beheaded. Today you have the gospel.
Je, ni watu wangapi mko tayari kupita mahali pa mateso lakini kwa ajili ya Kristo?
How many people are ready to go through persecution for Christ?
Long suffering.
Long suffering for Christ.
Ndio maana anasema mateso ya mwenye haki.
Say
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana atamuokoa na hayo yote.
the afflictions of the righteous are many, but God remove him from all this.
Ni Wakristo wangapi wako tayari kupita mahali pagumu
How many Christians are ready to go through situations, but for the Lord, and they should not compromise.
lakini kwa ajili ya Bwana, na wasirahisishe, na wasijionee huruma, na wasione kama Mungu amewaacha.
They should not feel sympathy. They should not like God has forsaken them.
Hiki ndicho kina Danieli walikuwa nacho.
This is what Daniel had.
Wakasema hata kwenye moto, kama ni kwa habari ya Mungu wetu tutaenda, kama ni hii kazi nitapoteza, lakini ni kwa habari ya Mungu wangu nitaipoteza.
They said, even in the furnace of fire, if it's about our God, we shall go. In this job, I'll lose it. But about my God, I'll lose it.
Long suffering for Christ,
Kuteswa kwa Kristo, kwa ajili ya Kristo.
kwa ajili ya Kristo. Ni vita ngapi unakutana nazo?
How many battles do you encounter?
Mateso ya mwenye haki ni mengi,
Many are the afflictions of the righteous, but God will remove them all.
lakini Bwana atamuokoa na hayo yote. Ukijua hivi vitu utakuwa imara sana.
If you know the things, you will be very strong.
Ayubu alikijua hichi,
Job knew this.
akasema Mungu ninayemwamini mimi anaweza kunipa mema na anaweza kuruhusu mabaya.
He said, God that I trust, I believe, can give me good and can also allow bad.
Kwa hiyo mabaya yakija hayawezi kunifanya nikaona Mungu hayuko na mimi.
So when the past are, they cannot make me see God is not with me.
Shida zikija haziwezi kunifikisha mahali nikaona Mungu ameniacha ama amenisahau.
When the problems come, they will never take me to a point I feel God has not forsaken me.
Ngoja nikwambie kitu, mtoto wa Mungu, nisikilize.
Listen, listen.
Mungu anatembea na wewe kwenye raha na anatembea na wewe kwenye shida.
God is working with you in happiness and also in sorrows.
Huwezi kujua uzuri wa Mungu kwenye raha peke yake,
You can know the beauty of God only in good.
atakupitisha mahali pengine.
It will take you in another place.
Daudi anasema hata nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana yeye yuko pamoja na mimi.
David said, even if I walk with the valley of shadow of death, I shall not fear any evil, because he is with me.
Ni kweli ni bonde la uvuli wa mauti, lakini nina uhakika, nisikilize, hujaja kulala hapa wewe, lakini nina uhakika ya kwamba Mungu ataenda na mimi.
Truly in the valley of the shadow of death. But I am assured that God will go with me.
Long suffering. Tuna Wakristo hao wanaokuja makanisani, wanakuja kulala, wanajihurumia hurumia, hawawezi hata kukaa masaa 6 kwenye uwepo wa Mungu,
When Christians come to church, they sleep. They can't be for 6 hours in the presence of God.
halafu wanataka muujiza.
They want a miracle.
Yesu alikasirika akawaambia watu wa Kapernaumu, akawaambia hamtaona muujiza isipokuwa muujiza wa kaburini mwa Yesu.
Jesus was mad. He said, there shall be no sign except the sign of the dead Christ.
Kuna watu mnangoja miujiza, hamtaiona hiyo miujiza, ni mpaka mmekubali kupita mahali kwa ajili ya Kristo.
You can be waiting for miracles. You won't see the miracles unless you have accepted to go through for Christ.
Nakwambia utangoja,
I'm telling you, you'll take long.
utasubiri.
You'll wait for long.
Mateso ya mwenye haki ni mengi.
Many are the afflictions of the righteous.
Katikati ya hiyo hiyo ndoa yenye mateso, lakini bado unampenda Mungu.
Among that troubled marriage, but you still love.
Mwambie Mungu, mimi bado nakupenda.
You tell God, I still love you.
Nakupenda wewe.
I still love you very much.
Sitakuacha kwa sababu ya hii.
I won't leave you because of this.
Mtume Paulo akafika mahali akasema, je, ni nini kitakachonitenga na upendo wa Mungu?
Apostle Paul said, what is it will separate me from the love of God?
Je, ni dhiki?
Is it wanting?
Je, ni njaa?
Is it hunger?
Je, ni uchi?
Is it nakedness?
Akasema hakuna cha kunitenga na upendo wa Mungu.
He says, nothing, nothing can separate me from the love of God.
Wewe unaachwa na boyfriend, unaacha kanisa.
You have a boyfriend, leave you and leave the church.
Unapewa talaka, unaacha kanisa.
You are divorced, you skip the church.
Mke wako anakusumbua, unaacha kanisa.
Your wife disturb you, you quit church.
Kazi zako zimeharibika, unaacha kanisa.
Your work is destroyed, you quit church.
Mambo yako hayaendi sawa, unaacha kanisa.
Your things are moving, you quit church.
Una hatari kuliko watu wote.
You have danger than all the people.
Je, ni nini?
What is it?
Unatishiwa tu kidogo kwenye ndoa yako, unaacha ibada.
You are threatened in your marriage, you stop service.
Unasema
You say,
ni hata Niache kanisa tu kwanza nitunze ndoa.
Maybe I should leave church for a while for my marriage.
Haujajua wewe.
You don't know. You don't know, my friend.
Haujajua wewe.
You don't know, my friend.
Haujajua wewe. Haujajua unakoenda.
You don't know. You don't know where you are going.
Ni heri ugeuke umtafute Mungu aliye hai.
Better turn God.
Ni heri ugeuke unyenyekeze moyo wako kwa Bwana.
See God. You better turn your heart to God.
Mama yako anainuka anakuambia hayo makanisa unaoenda umepotea.
Your mother said, those church you are going, you are lost.
Wewe matapeli yao.
There are those are scam people.
Mwambie mama, issue hapa sio issue na mimi na mchungaji.
Tell mama, it's not the issue, the issue me.
Baba, issue sio ya kwangu na mchungaji.
The issue is not me and the pastor.
Siendi kwenye ile kanisa kwa sababu ya mchungaji.
I don't go because of the pastor.
Siendagi kwa ajili yake, huwa naenda kwa ajili ya Mungu.
I don't go because of the pastor. I go for God.
Hiyo najua mimi na hiyo Mungu anaijua kwamba niko pale kwa ajili ya Bwana.
That's I know me, and God knows that me, I'm there for the Lord.
Je, wanipenda kuliko hawa?
Do you love me more than these?
Watakuacha, watakutenga, watakusema vibaya, watakufukuza kazi, watakuchongea, watakunenea maneno mabaya, watakulaani wanavyoweza.
They will leave you. They will separate you. They will speak bad against you. They will fire you. They will come against you. They will speak bad against you. They will curse you.
Lakini unasema hapana, mimi ninajua hata katika haya iliandikiwa nitapita.
But you say, no, I know. Even in this, he said, I will go through.
Anasema watapata na udhia pia.
He says also,
Watapata na udhia pia.
they will also be offended.
Long suffering will determine. Na ndio maana kuna watu wengi, kuna vitu unamwomba Mungu aondoe, hawezi kuondoa kwa sababu hivyo ndio vinakusababisha ukae umpende.
That's why some of you are praying for God to remove certain things. God won't take them out because he wants you to love him.
Kuna watu ule muujiza Yesu atakaokupa, yani kama hautampenda ipasavyo, akikupa muujiza wiki ijayo hicho kitu utakaa hapo.
If God gives you a miracle, you don't love him, next day you won't be there.
Ukai hapo.
You can't sit in that chair.
Kwa sababu kwanza humpendi yeye, unataka vitu vyake.
Because you don't love him, you want his things.
Are you ready to pay price?
Uko tayari kumpenda Yesu?
Pita kwenye majaribu.
Go through temptations.
Long suffering. Kuna kipindi mimi nilipita kwenye long suffering.
There are times I passed through long suffering.
Yaani nilikataliwa na kila mtu.
I was rejected by all people, everyone.
Kila mtu. Yaani ninaposema kila mtu nasema kila mtu.
When I say I remained only me and my hair, everyone went against me.
Nilibaki mimi na nywele zangu. Kila mtu amenikataa. Hadi mchungaji wangu amenikataa.
Even my pastor went away.
Yaani kila mtu yuko kinyume na mimi.
Everyone was against me.
Mama yangu mzazi anashika tumbo anasema, wewe
My mother says, called the woman, say, you
utaacha hiyo injili unaohubiri.
will stop that gospel you're doing.
Lakini nikakumbuka mateso ya mwenye haki ni mengi.
But I remembered many other afflictions of the righteous.
What will determine truly you love Jesus?
Nini kitaonesha hasa hasa unampenda Yesu?
Kwa hiyo hiyo miaka 14 ya kungoja uzao tutajua.
In those 14 years of waiting for the fruit of the womb, we shall know.
Yes.
Ndio.
Itadetermine unampenda umpendi.
Hiyo will determine whether or not to love him.
Ukachepuka mke wako ukaenda kuzaa nje, umefeli.
You leave your wife and go to have a bastard son, that means you have failed.
Chochote utakachofanya substitution, umefeli.
Whatever you do to substitute, umeshindwa.
Je, unanipenda kuliko hawa?
Do you love me more than this?
Long suffering. Yesu akamwambia mitume, mtapata mara 100 duniani
Jesus told the apostles, you receive hundredfold on earth and more so everlasting life.
na zaidi uzima wa milele. Mtapata mara 100 duniani na zaidi uzima wa milele.
You receive hundredfold on earth and more so everlasting life.
Unajua vifo vya mitume wewe?
Do
Unajua vifo vya mitume?
you know the death of the apostles?
Hakuna mtume aliyekufa huko anasema familia yangu nimewachia urithi.
No one died saying, I've left inheritance for my family.
Wewe utachukua ghorofa 5.
No one said maybe my family will have the flood.
Vifo vyote vya mitume vimeandikwa.
All the death of the disciples were written.
Kama Bartolomayo walimchukua wakamchuna ngozi zote, alafu pipa limetotatota, mafuta yanafanya namna hii, futu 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 futu.
Bartholomew, they skinned him. And the cooking oil was boiling in a pot.
Hapo ameshamchubua ngozi, wakamchukua wakamshusha kama msamaki.
They have skinned him. And they tossed him there like a fish.
Alafu Bartolomayo akafia imani.
And Bartholomew became a martyr.
Mtume mwingine akasulubishwa kichwa chini miguu juu.
Another apostle was crucified head down.
Alikataa akasema, msinisulubishe kama Yesu,
He said, you can't crucify me like my master.
mimi nisulubisheni kwa namna yangu tofauti.
Crucify me in a different manner.
Kichwa kiwe chini, halafu miguu yangu iwe juu, halafu mikono iangikwe namna hii.
The head down, the leg up, and the hands were put like there down.
Oh my God.
Mimi wanatafakari hao Wakristo wanaweza kupigania imani.
I think about these Christians if they can fight for the faith.
Wakati niko mtoto kanisani kwetu kulikuwa kuna kwaya.
When I was a child in our church, we had a choir.
Ule wimbo naupenda mpaka leo, na wakati mwingine nikaa ofisini najipigia
I love that song and I usually sing it in my office.
Walikuwa wanasema, "He ndugu yangu, ipiganie imani waliopewa watakatifu kwa Bwana.
They used to sing,
Na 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 na. Tutapataje kupona tusipompenda Mungu? Tutapataje ya sasa ina na na. Nikikaa nalia machozi.
I used to sing that.
Nikiukumbuka tangu mtoto ule wimbo.
And from the time I was a child, I used to cry in tears.
Wewe kweli leo hii tukakushikia kisu hapo, utamkiri Yesu, utasema neema ya Mungu bado weka.
Today, If we hold a knife against you there, will you really confess Jesus Christ?
Wakakushikia tu kisu hapo bastola, wakakwambia dada, unaendelea na Yesu au la? Unakiri nini wewe? Are you ready even to die? Uko tayari kupoteza hata uhai wako kwa ajili ya Yesu?
Are you ready? Are you ready to die for Christ?
Uko tayari kupoteza hata uhai, chochote ulichonacho, just for Christ? Are you ready for that?
Are you prepared to lose everything that you have just for Christ?
Kama kanisani yenyewe mpaka wakubembeleze, wakusukume, wakuletee na gari la zoni ndo uje katikati ya wiki hauonekani.
Coming to church,
Wewe utautetea wokovu wewe, wewe, wewe. Wewe utautetea wokovu.
Can you really defend salvation?
Hujawahi gharama hata siku moja ya kumtafuta Mungu mwenyewe, ukasema namtafuta mwenyewe kwa gharama.
You have never paid any price, even a single day, to seek God at your own cost.
Wewe. Long suffering
Mateso
will determine that you love Jesus.
kwa ajili ya Kristo itategemea namna gani unampenda Yesu.
Na watu wote Yesu aliotaka kuwadhibitisha kama wanampenda, aliwapitisha mahali.
And the people that Jesus wanted to confirm, we confirmed them through actions.
Long suffering.
Long suffering.
Je, ni nini kitakachonitenga
What is it will separate me from the love of Lord God?
na upendo wa Mungu Baba? Je, ni dhiki?
Is it wanting?
Je, ni njaa?
Is it hunger?
Je, ni uchi?
Is it nakedness?
Wakufanyie kila aina ya kituko.
Let them do whatever they can.
Mimi nimewahi kuchapwa shuleni na chapwa nimeshindwa kulipa 20,000.
I was flogged in school for not paying 10,000.
Yaani asubuhi unachapwa hadharani mbele ya wanafunzi wenzako, umeshindwa kulipa 20,000.
You are flogged in the public before all the assembly, not paying 20,000.
Halafu saa 6 ni kipindi cha dini, wewe ndio unatakiwa ukawahubirie neno na kuwawekea mikono.
And at noon you are supposed to preach to others.
Leo hiyo unatembea kana kwamba wamekuaibisha sana. Kama ambavyo hatubebi utukufu, hatubebi na aibu pia.
Just as you don't carry his glory, we don't carry the shame.
Ukiona huo unabeba aibu, maana yake wewe ni mtaalamu wa kubeba utukufu.
If you carry the shame, that means you are also carrying the glory.
Unapenda kusifiwa, ndo maana hutaki aibu.
You love to be praised, that's why you don't like shame.
Are you ready to live in a suffering long?
Uko tayari?
I call it a long suffering. Nilisikia Roho Mungu akaniambia mention it a long suffering for Christ.
God said about long suffering, kuteseka kwa ajili ya Kristo.
Nikimaliza hapa namshukuru Mungu, mnaenda nyumbani. Unabii nimeshautoa, maombi nimeshakuombea. But are you ready to suffer for Christ?
Uko tayari kupata mateso kwa ajili ya Yesu?
I renew my allegiance to the Lord with all my strength, with all I am.
To honor his command, I pledge allegiance to the Lamb.
Ninaapa, ninatamka
I swear, I speak out
Kwamba no matter what, sitamkataa Yesu.
That haijalishi chochote, I won't deny Christ.
Watu wanaacha kanisa kwa sababu walichumbiwa wakaachwa.
People quit church because they were approached, they were dumped.
Watu wanaacha kanisa kwa sababu kuna vitu walivitaka hawajavipata.
People quit church because they think they wanted, they never received.
With all my strength, with all I am.
You will seek to honor his commands. I pledge allegiance to the Lamb.
Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa, nafikiri ni Rutu, wale walikuwa wanatoka Sodoma,
Someone was called, I think Lot was coming from Sodom.
si ndio?
Yes.
Ameshika mke wake na watoto wake namna hii.
He held his wife and the children like this.
Mungu anawaokoa kwenye hatari.
And God is saving them from danger.
Wakawa wanaenda, wanaenda, wanaenda.
And they were going. They were going. They were going.
Ameshika na watoto wake.
He's holding the children.
Anatamani watoke wote kwenye ile madhara, maana Mungu anaipiga Sodoma kwa moto.
He wished all of them to get out because God is going to consume Sodom with the fire.
Wakati wanaenda namna hii, wakati wanaenda, mke wake anamwambia, jamani, hayo mabomu huko nyuma, sijui nitaenda kuhadisia nini huko napoenda, niruhusu nichungulie kidogo.
And they were going like this. And they were going like this. The wife is saying, I can hear the thunders. I don't what I want to tell them. Allow me to just look at it.
Anamwambia usigeuke nyuma, utakuwa nguzo ya chumvi wewe.
He said, don't go round. Don't turn round, become the salt.
Anasema hapana jamani.
He said, no, I won't.
Baadaye yule dada akageuka
Later that sister turned round.
akawa nguzo ya chumvi tangu siku ile.
It became a pillar of salt from that day.
Alafu wale majamaa wakubaki pale, wakaamua kuendelea na safari.
And the people never left there. They proceeded with the journey.
Kwenye hii safari ya kwenda mbinguni ni sawa na safari ya wana wa Israeli.
In this journey to heaven is like the journey of the Israelites.
Wengine walifia jangwani na wengine walifika.
Some died in the wilderness and some reached there.
Usikubali kuwa miongoni mwa waliofia jangwani.
Don't be ready to become among those who died in the wilderness.
Israeli ilikuwa ni haki yao kufia jangwani
The Israelites could die in the wilderness because they had no illustration.
kwa sababu hawakuwa na kielelezo. Lakini wewe una kielelezo tayari, umeshafundishwa juu ya safari yao.
But you have illustration. Taught about their journey.
Kwa nini ufie jangwani wakati wao hawakuwa na pa kuigia?
Why should you die on the way? They had no place to copy.
Wewe unaigia tu.
You don't just going.
Unasema kilichowageuza nguzo ya chumvi ni nini?
You know what turns round?
Unakaa mbali nacho.
You just away from it.
Kilichowazuia wakafia jangwani ni nini?
What stopped them? They died on the wilderness.
Unakaa mbali nacho.
You avoid it.
Kwao kufia jangwani ni sawa, lakini wewe kufia njiani utachomwa mara 7 kuliko wao.
To them, dying in the wilderness was okay. But you to die on the way, you should be burned 7 times than them.
With all my strength I will see to hand his call.
His command. I pledge allegiance to the Lamb.
Sing it again.
I pledge allegiance to the Lamb.
With all
With all my strength, with all I am, I will seek to honor his commands. I pledge allegiance to the Lamb.
sing it again, sing it again.
I pledge allegiance to the Lamb.
With
With all my strength, with all I am, I will seek to honor his commands. I pledge allegiance to the Lamb.
kwa Israeli kufia jangwani
For Israelites to die in the wilderness, that was okay.
ilikuwa haki yao. Hawajawahi kujifunza popote.
They never learned anywhere.
Lakini wewe una siri, umefundishwa safari yao unaijua.
But you have been taught a secret. You know their journey.
Si ndio?
Is that so?
Wewe una mahali pa kuigia.
You have a place to copy.
Wewe unaweza ukawacheka walifia jangwani, walichia jangwani.
You can laugh at them. They died in the wilderness. They died in the wilderness.
Yesu aliwakemea Mafarisayo.
Jesus rebuked the Pharisees.
Akamwambia Mafarisayo wanafiki,
Said the Pharisees hypocrites.
mnaosema ya kwamba kama ingekuwa ni sisi tusingeua manabii.
Who say if not us, would not kill the prophets.
Anasema hamjajua ninyi ni kama makaburi ambayo ndani yake kuna mifupa lakini nje mmepaka chokaa.
He said, don't know, you are like tombs painted with white, but inside is only bones.
Kama kaka. I am ready to pass anywhere.
Niko tayari kupita popote.
Ndio ulisikia wazee wanasema,
And this the old people of old said,
baba na mama wakinia, baba na mama
acha
Wakiniacha, baba na mama wakiniacha, sitarudi, sitarudi.
kweli na marafiki, marafiki waki
Na marafiki wakiniacha, na marafiki wakiniacha, na marafiki wakiniacha, sitarudi, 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 sitarudi.
na marafiki fiki kini kweli rudi nyuma, nyuma sita rudi. Swala langu la wokovu mimi
My question of salvation is, that's between you and God.
ni la kwangu na Mungu, ni la kwangu na Mungu. Haijalishi nani atarudi nyuma.
Regardless who won't turn back.
Nasema haijalishi nani atarudi nyuma,
Regardless who is going to turn back.
lakini jinsi nilivyoamua
But the way I have decided, I've decided to move on.
nitaendelea mbele, tasonga mbele.
I will keep moving.
Long suffering for Christ.
Mateso kwa ajili ya Yesu.
Long suffering for Christ.
Mateso kwa ajili ya Yesu.
Long suffering for Christ.
Mateso kwa ajili ya Yesu.
Uko tayari kupoteza hata uhai wako,
Are you ready even to lose your own life?
lakini kwa ajili ya Kristo.
But for Christ.
Achana kupoteza kazi. Kazi kitu kidogo utatafuta utapata.
Forget about losing your job. You can look for another job.
Mume ni nini? Watu wanaachika, wanaolewa kesho.
Husband, what's husband? People are divorced, they get married.
Kuna kitu kinaitwa uhai, ukikipoteza ni unajikuta mbinguni hauzaliwi tena kama mbuzi wala ng'ombe wala kondoo, lakini unaamua unasema I will even lose my life
There is something called life ambayo ukipoteza, you don't have it again. You find yourself kwa ajili ya Yesu.
for Christ's sake.
For the sake of Christ.
Alama ya tatu.
The third symbol.
Alama ya tatu.
The third aspect.
Nafasi ya kwanza na ya mwisho unayompa Mungu kwenye maisha yako.
The first and the last chance you give to God in your life.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 22:13.
The book of Revelations chapter 22.
Biblia inasema mimi ni Alpha na Omega.
The Bible says, I am the Alpha and Omega.
Ukinifanya Alpha wako,
If you make your own Alpha,
hakikisha unanihitimisha kuwa Omega wako.
make sure you make yourself for the Omega.
Nisikilize.
Listen.
Ukinifanya Alpha wako,
If you make me your Alpha,
hakikisha unanifanya kuwa Omega wako.
make sure you make me your Omega.
Ulichoanzishiwa na Mungu,
That which God started in you, make sure it's concluded by God.
hakikisha kinahitimishwa na Mungu. Sijui kama kuna watu wananisikia kitu nasema. Kama ni Alpha wako, hakikisha ni Omega wako.
If God is your Alpha, let him be your Omega.
Yule aliyekwambia anza ndio akwambie maliza.
The person who told you start is the one to tell you stop.
Aliyekwambia nenda ndio akwambie simama.
The one who told you go is the one to tell you stop there.
Aliyekwambia kaa ndio akwambie simama.
The one who told you sit down is the one to tell you stand up.
Watoto wa Mungu, naomba mnisikilize.
Children of God, listen.
Nimsikilize vizuri.
Listen carefully.
Kama Mungu hujampa nafasi ya kwanza, na si tu ya kwanza, hataki nafasi ya kwanza, ya kwanza na ya mwisho,
If you have not given God the priority, if you don't give your God the first and last chance in your life, not yet.
bado kuna shida kwenye upendo.
There is a problem in your love.
Anasema mimi ni Alpha na Omega, Yaani popote unaponiita kama Alpha, uhakikishe pacha yangu Omega yuko hapo.
It says, I am the Alpha and the Omega. That means wherever you call me as Alpha, and make sure that the Omega is there.
Usitake nianzishe mimi alafu wewe uhitimishe, ama watu wahitimishe, ama marafiki wahitimishe.
Don't want me to start and you conclude. Or other people should conclude. Or your friends should conclude.
Anasema mimi ni Alpha na Omega.
It says, I am the Alpha and Omega.
Kuna majina ukimuita Mungu juu unayaita kwa pacha.
There are names when you call God, you call them with twins.
Ukimuita mwanzo, maana yake umemuita na mwisho hapo hapo.
You call him the beginning. You call it the end at the same time.
So ni lazima uhakikishe ni mwanzo
So you must make sure the beginning and the end.
na mwisho. Watu wengi mnafanikiwa kumuita mwanzoni,
Many people call him with the beginning, but at the end is not him.
lakini mwishoni hawi yeye tena. Na wengine mnafanikiwa kuja kumuita mwishoni, mambo yamekaribia kuharibika, hali zimekaribia kuvunjika, unaona kifo, unaona mauti, ndio unakimbia unasema Mungu uko wapi?
Some of you call him at the end. When things are destroyed, the situations are bad, you see death. You see death. Then you go and call God. Where are you, God?
Anasema niite mimi kama Alpha.
He says, call me as Alpha.
Ujue ukishaniita kama Alpha umenilazimisha nije na Omega.
As you call me as Alpha, you force me to come with the Omega.
Namba 5. 5 au namba 4. Kutumikia na kujitoa kwa ajili ya wengine.
To serve and to give yourself for others.
Jambo lingine litakaloonyesha ya kwamba kweli
Another symbol that will show that truly you love God
unampenda Mungu ni mahali ambapo unafika maisha yako yako valuable zaidi ya maisha ya watu wengi.
is a place whereby your life haina thamani zaidi ya watu wengine.
Okay, Jesus is our mirror.
Yesu ni kioo chetu.
When we see Jesus, we reflect ourselves.
Tunapomuona Yesu tunajiona sisi wenyewe.
And that is why Jesus' character is our foundations.
Ndio maana tabia ya Yesu ndio msingi wetu.
Now, Yesu alitutumikia sisi zaidi yake mwenyewe.
Yesu saved us more than he saved himself.
Anasema hakuna upendo mkubwa kama huu
He said there is no such a great love of a person giving his own life for his friends.
wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ukiona bado hausumbuliwi
When you see you are not yet troubled
na una ubinafsi ndani yako zaidi ya watu wengine, maana yake hauna upendo wa Mungu.
and you are so selfish than other people, that means you miss the love of God.
Upendo wa Mungu ukishuka kwako utakubidiisha pia kutumikia wengine,
When the love of God is with you, will force you to save others, to be happy for others.
kufurahia wengine. Evangelist, kwa nini huchoki kulala mlimani?
Why are you not tired to sleep with the prayer mountain?
Kwa nini huchoki kufunga?
Why are you tired to fast?
Kwa nini huchoki kuacha chakula?
Why don't you stop fasting?
Unajua ni aibu sana kama unaweza kuja ukakaa hapo ukasinzia, una aibu sana wewe.
It's a shame if you are here and you are sleeping because you are full.
Ni kwa sababu umeshiba mwenzio. Lakini mimi mwenzako sikumbuki ni mwisho lini nimekula chakula.
But I don't remember when I ate food.
Lakini nakuhubiria hapa.
But I'm preaching for you here.
Kwa nini hii? Ni tafsiri ya mtu anayempenda Mungu.
Why is it like this? It's a person who loves God.
If you love God, you love your neighbor.
Ukimpenda Mungu, unampenda jirani yako.
Utatumikia wengine.
You will save others.
So kipimo cha kutumikia wengine kitathibitisha kipimo cha kumpenda Mungu ulicho nacho.
So the measure of saving others confirm your measure to love God.
Sasa jiulize, unatumikia wengine namna gani?
So ask yourself, how do you serve others?
Ni kiongozi wa kanisa, unatumikia huduma namna gani?
You are a leader of the church. How do you serve in the ministry?
Ni mshirika wa kanisa, unatumikieje wengine?
You are a member of the church. How do you serve others?
Napenda sana maandiko.
I love the scriptures.
Siku moja anasema kutakutanika mbinguni na Mungu atabagua kondoo na mbuzi.
One day shall gather in heaven, and God will separate sheep and goat, and will tell the sheep, come to me, you who are blessed by the Lord.
Alafu atawaambia wale kondoo, njooni kwangu ninyi mliyebarikiwa na Bwana. Atawaambia, nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa uchi mkanivika.
I was hungry, you fed me. I was naked, you gave me clothes.
Anasema Mungu mwenyewe, anasema nilikuwa kifungoni mkaja kunitazama.
God himself says, and he says, I was in prison, you came to see me.
Wenye haki watamuuliza Bwana, ni lini Bwana tulikuona uchi tukakuvika?
The righteous asked God, when was it we saw you naked and we gave you clothes?
Ni lini Bwana tulikuona na njaa tukakupa chakula?
When, Lord, we saw you hungry, we gave you food.
Ni lini Bwana tulikuona kifungoni tukaja kutazama?
When, Lord, we saw you in the prison and we came to see you.
Halafu atawaambia, mlivyowatendea wale mlinitendea mimi.
And we asked them, whatever you did to those little ones, you did to me. That's it.
Kutumikia wengine Ni alama ya kupenda Mungu.
Serving others Is a symbol of loving God.
Ukishaanza kuona hali ya kutumikia wengine unaona kama ni mzigo.
When you start to feel serving others is a burden,
Kusaidia wengine unaona kama ni mzigo.
helping others is a burden.
Wengine hata kusimama na kazi ya Mungu unaona kama ni mzigo.
Some even working with the God is a burden.
Jua ya kwamba umepungukiwa na upendo wa Mungu.
Know that you lack the love of God.
Yesu akawaambia mitume siku moja, sasa nimewajua ya kwamba hamna upendo wa Mungu ndani yenu.
Jesus asked the disciples one day, now I know you lack the love of God inside of you.
Hiyo ilikuwa ni kauli ngumu sana kwa mitume kipindi hicho.
That was a difficult saying.
Iweje Bwana wa uzima hawaangalie aseme nimejua hamna upendo ndani yenu, upendo wa Mungu.
How? How can he say, I know I've come to know you lack the love of God inside of you?
Nisikilize, ukijua hivi vitu hata ukawatendea mema wakakutendea mabaya, hauwezi kuumia, kwa sababu ulipotenda haukuwatendea wao, ulimtendea Mungu.
Listen, when you know these things, even when you do good, you do bad, you won't feel bad. Because when you did, you not did to them, you did to God.
Wamenijeruhi sana, wameniumiza sana, mimi ndo nimemsomeshea watoto, mimi ndo nimejenga hilo kanisa, mimi ndo nilikuwa hivi.
Oh, they've offended me a lot. They've broken my heart. I took his children to school. I built the church. I know that.
Sikiliza, ulichopungukiwa wewe ni upendo wa Mungu, kwa sababu chochote unachomtendea mtu haumtendei yeye kibibilia, unamtendea Mungu moja kwa moja.
Listen, if you are lacking the love of God, whatever you do to a person, you don't do to him biblically. You do to God straight.
Anasema nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa uchi mkanivisha, nilikuwa nimechoka, nilikuwa kifungoni mkaja kunitazama.
He says, I was hungry, you gave me food. I was naked, you gave me clothes. I was tired, I was in prison, you came to see me.
Halafu atasema Bwana, ni lini tulikuona uko uchi?
And he said, guy, what do you see you naked?
Lini tulikuona una njaa?
When were you hungry?
Anasema mlipowatendea wale wadogo mlinitendea mimi.
He says, whatever you did to those little ones, you did that to me.
Kuwa makini na vitu unaotendea watu,
Be careful of things you do to people.
kwa sababu hicho unachomtendea mtu ndicho unachomtendea Mungu moja kwa moja.
Because that you do to others is what you do to God.
Chochote unachomtendea mwanadamu mwenzako unamtendea Mungu moja kwa moja.
Whatever you do to another man, you do to God straight away.
Anasema atawaleta na wale mbuzi, atawaambia sikilizeni, nyinyi nilikuwa na njaa hamkunipa chakula, nilikuwa kifungoni hamkuja kunitazama, nilikuwa uchi hamkunipa mavazi.
So he will bring now those goats. He will tell them, listen, you goats. You. I was hungry. You gave me no food. I was in prison. You not come to see me. I was naked. You gave me no clothes. Now the goats.
Halafu anasema kwa nini?
They say, why?
Lini Bwana tulikuona kifungoni?
When did we see you in prison?
Yaani kwa tafsiri nyingine wanasema hivi, kama tungejua ni wewe tungekufanyia, lakini tuliviona vichwa vyao, tuliwaona wale wa marangu, tuliwaona wale wasambaa.
They say like this in the words. If we knew it were you, we would have done it. But we saw only their heads. We saw those people. We saw those Sarabara people.
Ingekuwa ni wewe tungekuona wewe kama wewe,
If it were you, if we saw you as you,
tungetenda, tungefanya.
we would have done it, we have done it.
Anasema mlivyowatendea wale wadogo
It says, as you did to those little ones, you did that to me.
mlinitendea mimi. Chochote unachotendea watu unamtendea Mungu moja kwa moja.
Whatever that you do to others, you do to God himself.
Mwangalie jirani yako, mwambie unachomtendea mwaya
Look at your neighbor. Tell whatever you do to the Lord, whatever you do to me, you do to God.
unamtendea Mungu. Nitajuaje nina upendo wa Mungu?
How do I know I have the love of God?
Lazima nifike mahali nijipime.
I must come to a point I assess myself.
Leo hii watu wanajisikia vizuri wakiona wengine wamekwama.
Today feel good when they see others are stuck.
Wanasema afadhali hajanipita.
It's good that it cannot overtake me.
Yaani mpaka aje afike hapa.
Until he comes this way, it's a long way.
Aje afike hapa lipo.
Until he comes this way where I am.
Hana kazi sana.
He has got a long way to go.
Mungu anakuangalia anasema hauna upendo wa Mungu ndani yako.
God is looking at you and say, you don't have love.
Mpaka afike kiwango hichi cha maisha nilichofika mimi, sio leo.
Until you come to my level. It's not today.
Hayo uongeagi, lakini unaongea huko moyoni na Mungu anakusikiliza.
You don't speak, but you speak in your heart. And God here, he says, you don't love the love of God.
Anasema hauna upendo wa Mungu ndani yako. Hebu punga mikono yako miwili namna hii.
Just wave your two hands like this.
Chochote unachotendea mwingine unamtendea Mungu.
Whatever you do to others, you do that to God.
Na ndicho kipimo ya kwamba wampenda Bwana au haumpendi.
And that is a measure of whether or not you love God.
So kuna watu inabidi mkitoka hapa muangalie, muue ubinafsi,
So when you get out of here, see the spirit of selfishness.
muue kujipenda wenyewe kuliko kupenda wengine.
You must kill loving oneself and others.
Hakuna kitu Yesu alikuwa nacho cha pekee zaidi ya uhai wake,
There's nothing that is unique Jesus had in his life.
lakini aliamua kuutoa kwa ajili ya rafiki zake.
But he decided to give his life for his friends.
Leo hii tunakuambia ujengee hata maskini.
Today we ask you to build for the poor.
Upo kwenye kundi la huduma unasikiliza, wala hujisikii kuhukumiwa.
You are in the group of the ministry, you don't feel conviction.
Unaona kama haikuhusu.
You feel like that does not concern you.
Yaani utajiju na kuambia utafika mbinguni wewe. Utaona jinsi ulikuwa kwenye hilo kundi na hukuchangia hata 100.
You'll be
Utaingia jehanamu. Kitakachokuingiza jehanamu sio uzinzi. Kitakachokuingiza jehanamu ni kwamba haukupenda wengine.
What will take you to Jehannam is not only fornication, but that not love others.
Watu wengi wanafikiri kitakachowaingiza watu jehanamu ni uzinzi.
People think what takes people to Jehannam is only adultery.
Wewe kutotimiza wajibu wako kutakuingiza.
No. Not doing your responsibility will take you to hell.
Kutokuwapenda wengine kutakuingiza.
Not loving others will take you to Jehannam.
Na ndio maana ukipewa nafasi ya kutubu tubu, maana kuna mengine umeyabeba na huna taarifa.
That's why when you give you a chance to repent, repent. Because some things happen, don't know.
Kusinzia sinzia kanisani kutakuingiza jehanamu moja kwa moja.
Slumbering in church will take you straight to hell.
Hapa kuna malaika kibao wanapiga picha kila mahali hadi kule mwisho.
There are a lot of angels here taking our snaps everywhere.
Hii kazi ninayoifanya hapa inaandikwa mbinguni.
Whatever I'm doing here is written in heaven.
Kuna siku kama nilifanya vyema nitavalishwa taji.
One day, if I do good, I'll have the crown.
Halafu sasa na wewe uliyekaa, unajua kuna neno huwa nawaambia watu, kuna vitu ni heri usisikie.
And now, and you are there. I tell people there's some things you better not hear.
Maana ukishakisikia tu unahukumiwa nacho.
The moment you hear them, you have it.
Yaani chochote utakachoona Mungu amekupa ukisikia, tayari una hukumu yake.
Whatever you see God has given here, already you have judgment for it.
Kwa kama kuna kitu hujasikia, muombe Mungu, mshukuru Mungu sana. Lakini kama kuna kitu umesikia,
So, but if you have heard something, you'll be judged for it.
utahukumiwa kwacho. Unatumikia wengine?
Do you save others?
Unatumikia wengine?
Do you save others?
Au unajisikia vibaya ukiona wengine wakipiga hatua?
Or you feel bad when others prosper?
Unasema mimi yani unajua mimi ndo nimemsaidia, unajua alikuwa hata hajui mjini.
You say, I'm the one who helped that person. In fact, he did not even know the city.
Mimi ndo nimempokea mjini.
I took him to the city. I received him.
Mshamba mshamba tu.
That one was just a mshamba fulani.
Mimi ndo nimemsomesha toka katoto kadogo nimekasomesha.
You know, I took him to school from childhood.
Leo kameolewa kanakuwa na kakiburi yako.
Today he's married now. She is proud.
Unanisikia? Kamekuwa na kakiburi yako.
You know, today is married, is proud.
Hujajua ulipokuwa unafanya haukuwa unamfanyia yeye.
You don't know when you did, you not did it for that person.
Hebu acheni kufanya vitu kwa watu
Don't stop doing things for people.
mkiona hao watu watawalipa.
When you see these things will pay you back.
Biblia inasema msifanye wema wenu machoni pa watu,
The Bible says, don't show your piety before people.
maadamu watu waone na watazame.
As the people to see you, it says no, no.
Anasema hapana, hapana. Anasema hapana.
It says no.
Anasema mkifanya namna hiyo mtakuwa mmepata thawabu yenu. Sina sababu ya kukulipa tena.
It says when you do like that, you have received your reward.
Siwezi kuja kukulipa tena.
I cannot give you reward again.
Lakini wewe ukishafanya jeuka zako, tembea, najua nitakulipia wapi.
But if you do continue, I know where to pay you back.
Wewe ndio maana unaanza kuangalia, nimewasomesha wote hawajanilipa vizuri.
You start saying, I took them to school, they never paid me back.
Nimemsaidia hawajanilipa vizuri.
I helped them back, they did not. I helped them, they did not pay me back.
Yule mchungaji alivyokuwa anaanza huduma ilikuwa chini, ilikuwa chini.
That pastor, when the ministry started, the ministry was very low.
Nilikuwa naye karibu.
I was very close to him.
Nilikuwa karibu yake sana.
I was close to him.
Akaanza kubarikiwa.
He started to be blessed.
Ameniacha.
Now he's left me.
Yaani sijui.
But I don't know.
Mimi ndo nilikuwa natoa sadaka.
I was giving the offering.
Sikiliza.
Listen, listen.
Sikiliza. Ulipokuwa unafanya haukuwa unamfanyia mtu.
When you were doing, you did not do it to man.
Ulikuwa unamfanyia Mungu.
You did that to God.
Hatari sana.
Very dangerous.
Kuna watu wengi wameharibika kwenye makanisa.
Some people are destroyed in churches.
Wameharibika hata karibu na watumishi wa Mungu.
They are destroyed very close to ministers of God.
Anything you do to anyone, you do it to God.
Jambo lolote unalofanya kwa mtu mwingine, unafanya kwa Mungu.
Kwa tembea na watu vizuri.
So walk with people nicely.
Kaa na watu vizuri.
Stay with people nicely.
Hii haikusababishi ukaishi maisha rafu,
This does not cause you to spend a rough life,
lakini inakusababisha ukaishi maisha kwa adabu na nidhamu.
but it causes you to live in high discipline and respect.
Oh, ni angapi tunaenda?
Which one now? Which number is now?
Watoto wa Mungu ni angapi? Kasome ile Mathayo 25 kuanzia 36 46. Pale inaonyesha chochote unachofanyia wengine unamfanyia Mungu moja kwa moja.
Whatever you do to others, you do to God straight away.
Na pale inaonyesha ya kwamba ukijua hiyo hautakata tamaa wala utaumizwa moyo, kwa sababu ulikuwa uwafanyii wao, ulikuwa unamfanyia Mungu.
That means when you know this, you will not be discouraged, because whatever you did, you did not to them, you did to God.
Umemsimamia toka akiwa mtoto alafu amekugeuka, achana naye.
You were with him from childhood. Today, you stand around, forget.
Kwa sababu ulikuwa umfanyii yeye, ulikuwa unamfanyia Mungu. Ukijua namna hiyo Mungu atakulipa.
Because
Usipojua namna hiyo utaendelea kutembea na uchungu wakati ulitakiwa ulipwe.
if you know like this, God will give you a reward. But if you don't know, you will be heartbroken because you expect people to pay you back.
Namba ngapi?
Which number now?
Namba 5.
The fifth point.
Maamuzi binafsi ya kumtumikia Mungu.
Personal decision to serve God.
Mungu akishajifunua kwako,
When God reveals himself to you,
hakikisha unaingia bidii ya kumfunua kwa wengine.
make sure you pay the price to reveal God to others.
Kuna maandiko hapa nataka nisome mara moja.
There are scriptures they want us to go through.
Sikiliza, nimesema hivi, maamuzi binafsi ya kumtumikia yeye.
I've said like this. Personal decision to serve God.
Ni kwa kiwango gani umeamua kumtumikia Mungu?
To what level have you decided to serve God?
Kiwango gani umeamua kumtumikia Mungu?
At what level have you decided to serve God?
Na kuamua kumtumikia Mungu ni kuamua kulipa gharama.
When I say to serve God, you decide to pay the price.
Ngoja nikuonyeshe.
Let me show you.
Nasema hivi, Mungu akijifunua kwako, hakikisha na wewe unaenda kumfunua kwa wengine.
I'm saying, when God reveals himself to you, make sure you reveal that God to others.
Kitabu cha Yohana sura ya kwanza,
The book of John chapter 1,
ule mstari wa kwanza mpaka wa 40, mstari wa 40 mpaka wa 45.
verse 1 up to 40.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 40 mpaka 45, niwekee hapo haraka nakimbia na ile andiko. Andrea nduguye Simoni Petro alikuwa pamoja na wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Kumbuka siku moja Yohana aliangalia akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya nini?
Remember one day John said, behold, the Lamb of God who took the sin of the world.
Wanafunzi wake wawili wakamsikia, akiwepo Andrea.
Two disciples heard, including Andrew.
Andrea alisikia Yohana akisema Yesu ni mwana wa Mungu,
And Andrew heard John say, Jesus, the Son of God, and he followed him.
akamfuata. Huyo akamuona kwanza Simeoni.
This one first saw Simon.
Baada ya Andrea kumsikia Yohana akisema habari za Yesu, Andrea akaenda akamuona Simeon
So after Andrew heard about Jesus, he went to Simon.
ndugu yake mwenyewe, akamwambia tumemuona Masihi.
And he said, we have seen the Messiah.
Hebu rudia nyuma yangu, sema tumemuona Masihi.
We have seen the Messiah.
Hebu sema kwa sauti, sema tumemuona Masihi.
We have seen the Messiah.
Wangapi hapa wamemuona Yesu kwenye maisha yao? Amewaokoa. Andrea
The Andrew,
aliposikia Yohana anasema
when he heard John said that we have found Jesus, he met Simon.
ya kwamba tumemuona Yesu, akakutana na Simeoni, akamwambia Simeoni, tumemuona Masihi, maana yake Kristo.
He told Simon, we have found the Messiah, which is translated the Christ.
Endelea mbele, endelea basi.
Continue, please. Move on.
Akampeleka kwa Yesu, na Yesu akamtazama akasema, wewe u Simon mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe.
And he brought him to Jesus. And now Jesus looked at him and said, you are Simon, the son of Jonah. You shall be called Kepha, Peter, the stone.
Endelea mbele. Hawa watu wanazubaa hawa. Endelea mbele rafiki. Siku ya pili yake alitaka kuondoka kwenda Galilaya.
The following day, Jesus wanted to go to Galilee.
Yesu naye akamuona Filipo.
And Jesus found Philip and said to him, follow me.
Yesu akamwambia nifuate. Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa.
I want to show you something here.
Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida,
Now Philip was from Bethsaida,
mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro.
the city of Andrew and Peter.
Usisahau Andrea
Remember, Andrew
alimsikia Yohana akisema yule ni mwana wa Mungu.
and John saying, behold, the Lamb of God.
Siku hiyo hiyo akamfuata Yesu.
The same day he followed Jesus.
Alipomuona akamfuata na Petro aliyekuwa anaitwa Simeon, akamwambia nimemuona Bwana.
When he saw him, he followed Peter, who was called Simon. And he said, I found the Lord.
Akamleta na yeye kwa Yesu.
And he took him to Jesus.
Sasa hapa tunaona Filipo naye ni mwenyeji wa kwa kina Andrea
Now here we see Philip is coming from the city of Andrew and Simon.
na kina Simeon, na yeye naye akamuona Nathaniel, akamwambia tumemuona.
This one, Bethsaida, and he saw Nathaniel and told Nathaniel, we have found.
Oh my God, sijui kama na watu hapa.
Who? I'm up here.
Na yeye akasema naye tumemuona.
And he said, we have found.
Ukimuona hakikisha na wengine wamemuona.
If you find him, make sure others find him.
Leo na watu wazito sana hapa. Umeona hichi nilichokisema?
Do you see this chain?
Tumeanzia kwa Andrea.
We start from Andrew.
Andrea alifunuliwa na Yohana.
Andrew was revealed from John.
Andrea alikuwa ajui yeye mwenyewe, lakini Andrea alimsikia Yohana akisema ya kwamba ndiye mwana wa Mungu.
Andrew did not know. But yet John saying that is the Lamb of God.
Andrea akaondoka akaenda kwa Yesu.
Andrew left, went to Jesus.
Akaenda akamkuta jamaa anaitwa Simeon.
And he met someone called Simon.
Akamwambia tumemuona Bwana.
We have found the Lord.
Simeon naye akajiunga.
Simon joined.
Filipo naye akaja, ni mwenyeji wa kina Simeon na kina Andrea.
And Philip came. This one come from Bethsaida, from Simon and Andrew.
Naye akasikiliza habari za Yesu.
And he listened about Jesus.
Naye akaondoka akaenda akamwambia Nathaniel, na sisi tumemuona.
And he moved. And he told Nathaniel. And we found him.
Wewe umemuona Yesu aliyekusamehe dhambi.
Have you found Jesus? Who forgiven your sins?
Umemuona Yesu aliyekuponya magonjwa.
Found Jesus. Who healed Jesus?
Umemuona Yesu aliyekubariki kazini.
Found Jesus. Who blessed you?
Kwa nini haujaenda kuwaambia wengine?
Why don't you tell others?
Evangelist, nafikiri ungeishia hapo.
Evangelist, I think you stop there.
Sasa hivi wanaangusha angusha.
No, now they are dropping the walls.
Kwa nini na wewe usiende kuambia watu umemuona?
Why don't you tell others you have found Jesus?
Kiwango cha kumtumikia Mungu, kiwango cha kushuhudia.
Your level of God, your level of witnessing.
Watu wengi tumemuona Yesu aliyetusamehe.
Many people have seen Jesus who forgive us.
Ukianza kuambia watu historia ya dhambi zako, wanaokoka, wanataka au hawataki.
If you tell people the history of your sin, they'll be born again.
Wengine wengi wenu mkishasamehewa huwa mnaanza kutunza heshima.
Some of you are not forgiven, you start now keeping your respect.
Usitunze heshima.
Don't keep your title.
Waambie mimi nilikuwa kahaba, lakini nilikutana na Yesu.
Tell them, I was a sex worker, but I found Jesus.
Nilimuona Yesu.
I saw Jesus.
Nilipomuona Yesu amenisamea lo.
When I found Jesus, he forgiven me.
Nilikuwa nalala baa, nilikutana na Yesu akanisamea, akanitakasa.
I was sleeping in the bar. I found Jesus. He forgiven me and sanctified me.
Ukimuona hakikisha na wengine wamemuona.
When you find him, make sure others also find Jesus.
Andrea alipomsikia Yohana, ulipokuja kanisani ni kama umekuja kwa Yohana.
When Andrew heard John, when you came to church, it's like you came to John, John will show you who Jesus is.
Yohana akuonyeshe Yesu ni nani. Ukishamaliza hapo, nawe katafute watu wako.
When you finish here, go and seek people.
Nilipenda mzee mmoja hapa akasema, nina ajenda na Mungu.
I like one old man here. He said, I have a agenda with God.
Mwaka huu nataka watu 100 wamjue Mungu.
I want 100 people to know Jesus.
Tafsiri yake ni nini?
What it means.
Nimemuona aliyenisamehe, nitawaambia na wengine, usife kwenye dhambi.
I found him who has forgiven me. I'll tell others, don't die in sin.
Hawako hao watu hapa, yuko Yesu anayekusamehe.
I not Jesus has forgiven you. I found him who blessed me.
Nimemuona aliyenibariki. Nilikuwa maskini, ninakopa, leo nimenunua mashamba, leo nimenunua majengo, leo nina eneo la mamilioni ya pesa.
I was poor, but now I loan. Today I bought my farms. Today I have my plot. Today I have a plot. I blessed the plot.
Nimemuona aliyenibariki.
I've seen the one who blessed me.
Ay, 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 ay.
Yeah. Yes, Lord.
Ukimuona hakikisha na wengine wamemuona.
When you find Jesus, make sure others find him.
Rika pa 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 pa.
Thank you, Jesus.
Hivi hao watu wanajua kwamba kuna siku tuliwachangia nauli ya kwenda nyumbani?
The people know that sometimes we contribute a fee for you to go home.
Leo hii mmenunua kile kiwanja cha mamilioni ya pesa.
Today you bought that plot of hundreds of money.
Huu ni ushuhuda wa kuambia watu.
This is a testimony to tell people.
Jamani, ndio maana nisikilizeni watoto wa Mungu.
Guys, that's why listen.
Mungu hajakuokoa utunze heshima.
God not saving you to keep your respect.
Amekuokoa useme alipokutoa.
God is saving you to say where he took you from.
Amekuokoa utangaze alipokutoa.
He told you to announce where from.
Usiangalie heshima ulionayo.
Don't look at the respect.
Hauna heshima zaidi ya msalaba.
Don't respect them the cross.
Tangaza mahali Bwana amekutoa.
Announce where God took you.
Tangaza vitu Bwana amekutendea.
Announce God took you.
Waambie ulivyokuwa mtu wa dini.
Tell when we were people of religion.
Waambie ulivyokuwa mwenye dhambi.
Tell when we were a sinner.
Waambie ulivyokuwa mbaya.
Tell them when you are bad.
Waambie ulivyokuwa kafiri.
Tell them when you are Catholic.
Halafu waambie nimemuona.
Tell them, I found him. I found him.
Nimemuona.
I found him.
Nimemuona Andrea.
I found him. Andrew, I found him.
Nimemuona Andrea.
Andrew, I found him.
Nimemuona Filipo.
Filipo, I found him.
Nimemuona Nathaniel.
Nathaniel, I found him.
Nimemuona.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Kiwango cha kutumikia wewe, kumtumikia Mungu.
The level to serve God.
Leo tunakupa nafasi ya kuhubiri hapa.
Today, give you a chance to preach here.
Waambie watu makosa yako pia ambayo ulipona.
Tell others the sins that you had before.
Ina nguvu sana.
That one is powerful.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Nawafundisha kuhusu utii.
I'm teaching you about obedience.
Wamenibebesha mzigo nilipokuwa naomba nifundishe utii.
God has given me a burden with a prayer to teach about obedience.
Ukifundisha ule utii, jaribu kuwaonyesha ulipotoka hadi hapo ulipofika.
When you teach that obedience, show them where you were from until where you are.
Halafu waambie bado hata mimi bado sijafika, ninaendelea kuchuchumilia mede ya thawabu.
Tell them, even now I'm not yet there. I continue to work.
Mbingu ikikuangalia namna hii inasema huyu ananipenda huyu.
When heaven look at you, he said, this one love me.
Sasa wewe unafukia fukia tu.
So you come and you cover up. You cover up everything.
Unafukia fukia tu.
You cover up everything.
Kama Mungu alikutoa kwenye ukahaba, sema.
If God took you out of sex business, tell them, why?
Nani asiyejua ukahaba hapa? Tena kuna wengine ndio makahaba na wenyewe wako kanisani.
Some are even sex workers, but they are still in the church.
Mimi nilienda kuhubiria makahaba barabarani.
I want to preach to the sex workers in the streets.
Sikuamini.
I do not believe that.
Asilimia kubwa wanaatendi ibada.
The great percentage of those people, they attend services.
Wana mafuta ya upako.
They have anointing oil.
Mmoja nilimkuta anatoka kanisa la kiroho linaloaminika Tanzania.
One of them came from a trustworthy church.
Na ndani ya kanisa ni shemasi.
And in the church, that sex worker is a deacon.
Sema,
Speak out.
umemwona?
You found him.
Hebu muulize jirani yako, umemwona?
Ask your neighbor, have you found him?
Hebu mwambie, niambie ulivyomuona kwenye maisha yako.
Tell him to tell you, how did you find him in your life?
Haya, ongea na huyo mtu. Mwambie jinsi umemwona.
Tell that person how you found him in your life.
Hawa watu hawataki kusema.
These people don't like to say anything.
Yaani hicho kiwango ambacho huongei ni tafsiri ya wazi namna ambavyo ushuhudiaji huko barabarani.
The level you don't talk is the symbol that you don't witness to people.
Umemuonaje?
How did you find Jesus?
Umemuona namna gani?
In what ways did you find Jesus?
Ukiona unashindwa kutangaza ulivyomuona,
If you fail to declare how you found Jesus, there is a problem somewhere.
kuna shida mahali. Kuna wengine mmemuona akiwasamehe dhambi,
And others found Jesus when he forgiven your sins.
wengine mmemuona akiwabariki,
Some found Jesus when he blessed you.
wengine mmemuona akiwaponya.
Some found Jesus when he healed you.
Anawatuma mkawaambie na wengine namna mlivyomuona.
He sent you to tell others how you found him.
Namba 6,
The sixth point,
maamuzi binafsi ya kulishika neno lake.
personal decisions of keeping his word.
Maamuzi binafsi ya kulishika neno lake.
Personal decision to keep his word.
Yohana sura ya 14:23
John chapter 14 verse 23, it says,
anasema, mtu akinipenda atalishika neno langu.
if anyone loves me, he will keep my word.
Maana yake kushika maagizo ya Mungu.
That means keeping the commandments of God,
Kushika maagizo ya Mungu.
keeping the ordinances of God, obeying instructions of God, and to perform the will of God.
Kutii maagizo ya Mungu na kuyafanya maagizo ya Mungu. Je, umeyashika maagizo ya Mungu?
Have you kept the instructions of God?
Je, unatembea sawa sawa neno lake?
Are you upright according to the instructions of God?
Namba 7 na mwisho,
The seventh and last one,
kutoa muda kwa ajili yake.
to set aside time for God.
Ukijipima kama kuna eneo hata moja hapa una shida nalo,
If you assess yourself, even if you have one area, problem with one area, that means you don't have the love of Christ to Christ.
maana yake hauna upendo wa Mungu. Muda binafsi wa kuomba,
Personal time to pray,
muda binafsi na wewe na Mungu,
personal time between you and God.
lakini kuna ule muda wa jumla.
But there is also a general time.
Muda wa jumla ndo kama hii kuja kanisani.
It's like you're coming to church.
Do you give God time?
Unampa Mungu muda.
Na ndio maana kwenye nilishangaa sana hapa kwa watu ambao mko connected na hii ibada tangu asubuhi.
This was a surprise for the people connected with this service this morning.
Mhubiri wa sadaka amehubiri nilichofundisha.
And the preacher of offering preached this what I taught.
Mama Rejoice amehubiri nilichofundisha.
Even Pastor Rejoice spoke the same.
Kwa sababu yeye amesema kabisa ile kitabu cha Kutoka sura 20 na anasema ikumbuke siku ya Sabato na kuitakasa.
She said from the book of Exodus, remember the day of Sabbath and sanctify it.
Tafsiri yake ni nini? Nipe muda, niwe na muda na wewe.
It means give me time, spare time for me.
Ubaya ni kwamba mfumo wa dunia umefikisha watu mahali ambapo hawana muda na Mungu.
The bad thing that the things of the world have made people not having time with God.
Simama kwa miguu yako, nimemaliza.
Stand on your feet.
Mfumo wa dunia umesababisha watu wawe busy alo.
The system of the world has caused people to become so busy.
Busy mwaya.
Busy.
Una